Mkuu wa Baraza la Wanahabari nchini ameikashifu hulka ya vyombo vya habari kuwalaghai Wakenya kwa kuwarai kujihusisha na mchezo wa bahati nasibu katika vipindi vyao.
Now community and even national rich FM stations are running games and betting activities, which is against the law, where you ask people to send some money, send a few times, send 50 as many times as you can, then you will win 100,000. Send some money or try to send a code like this, repeat many times for this amount, then win money. I think that is illegal, a contravention of the law, because you are engaging in betting activities, yet you have been licensed to do FM broadcasting.
Amesema kuwa hulka hii ni kinyume na maadili ya wanahabari na ni ukiukaji wa sheria. Omwoyo amesisitiza kuwa vyombo vya habari vinafaa kufanya uchaguzi sahihi, yani jambo gani haswa wangependa kuzingatia, bahati nasibu au utangazaji wa habari. Amewarai wahusika wakuu waungane mkono ili kukabiliana na swala hili.
We are requesting the Betting Control and Licensing Board and the Competition Authority to assist us, because the trust that the media has will make many Kenyans participate in such competitions. We cannot vouch for the authenticity of these competitions because you are not being controlled by the Betting Control and Licensing Board, and we think it is just a violation of media ethics. Asking people to send money so that they can win money is almost engaging in wash-wash business through FM radios. So we warn all radio stations or media houses doing that, that it is illegal, and we are asking that the relevant government agencies, we are going to work together to make sure that that is stopped, or you either get a betting license and stop broadcasting, or you lose your broadcasting license altogether.
Amehimiza vyombo vya habari kuwa na uandishi wa habari wa kitaalamu na kuwaonya dhidi ya kujihusisha na bahati nasibu, la sivyo hawatasita kuwachukulia hatua. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Aziza Hashim.